Biashara zinaenda?
Alhamdulillah, nashukuru zinaenda.
Mm. Naona unazidi kupambana single mother.
Niambie.
Naona jana bwana umeweza kuposti status kule picha ukiwa na Mheshimiwa Sugu, ukaandika ujumbe mrefu sana, dakika 10 imepita kama upepo. Kuna moment gani ambayo ulikumbuka ukaamua kuiposti ile picha?
Si ni mtoto wetu jamani, maanake si tumezaa wote na mtoto sana afikisha miaka 10, sio mbaya ukirudisha memory nyuma, umezaa, umetoka mbali, mtoto amekua na kuna mtu amesababisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo just a good memory, nothing more.
Mm. Mm. Okay, lakini kwamba unajua mpaka umefikia hatua ya kuiposti ile picha ambayo inamuonesha mtoto pamoja na Sugu yuko pale na wewe, kuna vitu ambavyo labda mliweza kupitia kama binadamu, ni kitu gani ambacho labda unakikumbuka ambacho kilikuwa kinakupa faraja sana kipindi uko na mheshimiwa?
Furaha tu kuzaa na mtu ambaye anamfurahia mtoto,
Mm.
kuzaa kwa mipango, unajua nini mmepanga, mmezaa, mmefurahia ujio wa mtoto. Kwa hiyo yani ni hivyo, yani ni hizo tu moments mbili, sina hata zaidi.
Okay, lakini pia sasa hivi naona kwamba umekuwa mstaarabu sana Bwana Faiza. Yaani umekuwa kuna vitu ambavyo mimi umekuwa ukinifurahisha kwa namna moja ama nyingine. Hata juzi niliona mtoto wako aliweza kukufuata na kukuambia kwamba kuna mtu alitusi baba yake akiwa shuleni na uliweza kumpa elimu nzuri kabisa tofauti na zamani. Ni kitu gani ambacho sasa hivi umesema kwamba bora tu ni move on na nifanye maisha yangu? Nini ambacho sasa hivi unaona kwamba kwa sababu zamani tulikuwa tunaona ukimzungumzia sometime ukiamua kutema shit ulikuwa unatema shit sio za mchezo mchezo. Nini kimekufanya umebadilika sasa hivi?
Mimi sijabadilika toka zamani wala leo, waga tu naongea kutokana na nyakati zilizopo. Mtu akifanya vitu ambavyo yani I speak my mind kulingana na nyakati zilizopo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi ni yule yule, hata sijabadilika. I've been always the same.
Okay. Na basi kutokana na kitu ambacho umekieleza hapo inaonekana sasa hivi kwamba maelewano yameweza kurudi tofauti na mwanzo.
Wala hatuna maelewano, lakini haviwezi kunizuia mimi kuongea vitu ninavyohisi au hisia ninazopata.
Mm. Mm.
Haijalishi kama tuna maelewano au hatuna, mimi naishi kitu maisha yangu ninachojisikia,
Mm.
yani I'm speaking my mind, naishi kutokana na hisia zangu, so yeah.
Mm. Sasa, lakini pia leo kuna posti yako ambayo uliposti na kuandika waraka mrefu sana kusema kwamba kuna baadhi ya watu ulisema kwamba masuala ya kudanga yapo sehemu nyingi sana. Ukakuta mtu mwingine anamuuliza mtoto wake mwanaume ambaye anataka kukuoa yukoje, ana kazi gani, ana elimu gani? Nini kilikufanya kuandika ile caption ndefu vile?
Kuna mtu aliniandikia akaniambia mimi ni mstaafu wa China.
Mm.
Nikamwambia mimi bora mtu awe malaya alipwe kuliko mtu aanze kugawagawa bure tu ovyo, kwa huyu kama sadaka, kwa huyu, kwa huyu.
Mm. Mm.
Kama unaamua kutumia muda wako basi tumia kwa faida
Mm.
ili kusaidia kwenye mambo mengine, na haimaanishi kwamba ukiwa hivyo basi ndio lazima uwe for the rest of your life. Unaweza kufanya kama starting point, baadaye ukabadilisha maisha yako. Kwa hiyo ile comment ikanipelekea mimi kufikiria kwamba nilichokiandika, which ndio vitu watu wanavyoviishi sasa hivi. Wewe kama mtangazaji, kwa Tanzania watangazaji wanachukuliwa kwa udogo sana. Sio rahisi kwenda kwenye nyumba ya mtu mkubwa, labda tajiri mwenye cheo sana. Mimi nimekuja kuoa, ukishasema tu mimi labda mtangazaji, tayari atakuchukulia kwa udogo, hata jali kwamba yani mnapendana au dini zinafanana au umri, umeelewa? Yani atachukulia status. Kwa hiyo hizo nazo ni chembe chembe tu za hizo kazi, kwa sababu ni kama unatafuta na wewe mtu mwenye uwezo ambao labda mzidi kuendeleza uwezo au labda na wewe yani unajua. Kwa hiyo ndio nikaamua kuongelea kwa namna hiyo.
Mm. Sasa hivi kwa nini watu wamekuwa wakimchukulia Faiza tofauti? Yaani watu wamekuchukulia kama wewe sasa ni mdangaji nini, wanavyoona labda unakwenda China, unarudi unaenda Uturuki. Kwa nini wanakuchukulia hivyo? Wewe unahisi kwa sababu gani?
Binadamu hata huwezi kuwazuia. Watanzania au Afrika tunahitaji, wanasema tunahitaji ukombozi wa fikra zaidi kuliko maombi. Sasa kwa mfano mimi nikiwa nafanya hivyo, wao wanapata shida gani? Yaani wao wanaumia wapi? Au wanakwazika vipi? Sijui umeelewa. Kwa hiyo they should mind their own business. Either niwe nafanya au sifanyi, it's none of their business.
Okay.
Yeah.
Unatamani kuwa kwenye mahusiano hivi sasa ama tayari upo kwenye mahusiano?
Mimi na mahusiano miaka 8.5.
Miaka 8 na nusu.
Sijawahi kuwa single mimi toka nimeachana na baba Sasha wakati mwanangu ana umri wa mwaka 1 na miezi 7, niko na babake hivi mpaka leo. Sijawahi kuwa single.
Miaka 8 na nusu kwenye mahusiano.
Sema tu labda kwa sababu
Mbona hatuoni sasa taratibu labda za ndoa nini, pete za hapa na pale, hatuoni ukiball na shemeji?
Sio lazima mpaka muone. Nachagua kuonyesha ninavyovitaka. Nisipovitaka muone, sio lazima. Kwa vile ninavyoviposti ndo ninavyotaka mvione, vingine vinanihusu.
Au unahisi okay. Au unahisi kuna watu wanaweza wakamnyakua shemeji kama alivyonyakuliwa baba Sasha?
Wala hata sina sijawahi kwanza kuogopa. Kwa hiyo na huwa najiamini sana kwenye mahusiano yangu, sijawahi kuogopa hata siku moja. Niko huru na chochote ninachotaka kukifanya. Ni vile tu lazima niheshimu privacy za mwenzangu kwa sababu yeye sio mtu wa social media. Yeah.
Okay, Faiza na biashara zake bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako, nikutakie siku njema ndugu yangu.
Na asante sana, nashukuru.
Asante sana. Huyo ni Faiza Ally ambaye aliweza kuzaa na Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu, tunamfahamu hivyo, aliyekuwa anaiongoza Mbeya na vitongoji vyake, lakini hivi sasa ameweza kuwa na mahusiano na mtu mwingine na tulishuhudia ameweza kufunga mpaka ndoa. Kwa hiyo Sugu pamoja na Faiza Ally waliweza kupata mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Sasha, lakini siku ya leo tuliona Faiza Ally aliweza kuposti moja ya picha ambayo inayomuonesha yeye akiwa na Sugu then akiwa na mtoto wao na kuandika ujumbe ambao kidogo na masisimko. Alisema, baba na mama wenye mtoto wenye birthday, times go fast, da can't believe teni imeondoka kama upepo. Na kama ulivyomsikia yeye mwenyewe ameeleza ni sababu gani ilimpelekea yeye kuweza kuiposti picha ambayo ni picha ambayo ilipigwa miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo hayo ndio ya Faiza Ally. Una comment gani? Drop a comment kule YouTube, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Uko kote tunapatikana kama BONM. I'm God the name VVIP Sana, ukiniita King of Voice inakuwa vyedi zaidi. Good day.